Maana lengo letu sisi ni kushinda katika uchaguzi huu, na hatuna shaka kwamba tutashinda kwa sababu tumejiandaa vizuri. Nataka nikuhakikishie hilo, tumejiandaa. Umati huu ulioko hapa ni wawakilishi tu, lakini walioko wanaotusikiliza, wanaotufuatilia kule Kiteto, kule Simanjiro, Mbulu zote mbili, kule Hanang' na hata Babati zote mbili ni wengi, na wote ni wana CCM, lakini ni wananchi wa mkoa wa Manyara ambao wanakipenda hiki chama, wanakipenda chama chetu, wanampenda Dr. Samia Suluhu Hassan na wagombea wote tuliowachagua. Tulipomaliza uchaguzi wa ndani, tulihakikisha katika mkoa kwamba tumewapata wagombea wa kupeperusha bendera ya CCM wanaofaa katika ngazi za ubunge na ngazi za madiwani. Kwa hivyo huu ndio msingi wetu. Nilikwisha kujulisha kwamba tunayo majimbo 7 ya uchaguzi, lakini tunao pia wabunge wawili wa viti maalum. Wote wako hapa, wametosha, hatuna shaka, na sisi tutakuwa nyuma yao bega kwa bega kila wakati katika kipindi chote kilichotolewa kwa kampeni hizi, ili tuhakikishe wameshinda na chama kitakuwa kimeshinda kupitia wao. Tunao waheshimiwa madiwani 142. Hiyo ndiyo jumla ya kata zetu katika mkoa. Lakini tunao pia madiwani wa viti maalum zaidi ya 27. Wote hao wako safi, wanatosha, wanafaa kukiwakilisha chama, kupeperusha bendera, na hakika tutashinda. Hakuna shaka Chama cha Mapinduzi kitashinda katika uchaguzi huu, kwa sababu wanachama na wananchi watazipiga kura zao zote za ndio kwa chama wanachokikubali, chama chao wanachokipenda na chama chao kinachochagulika. Nitaka tu niseme kwa nini Wanamanyara wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Wanakipenda kwa sababu hawana chama kingine, hawakifahamu chama kingine, wamekuzwa na chama hiki, wamelelewa na chama hiki. Chama hiki kimewapa amani. Wanajua kwamba ni Chama cha Mapinduzi ndicho kilicholeta ukombozi na uhuru wa nchi hii. Wanaelewa kabisa kwamba maendeleo yaliyopo Tanzania yameletwa na Chama cha Mapinduzi, na mabadiliko ya maisha ya kila mwananchi yamesababishwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Wanajua kabisa kwamba demokrasia, haki na usawa uliopo nchini hauwezi kupatikana nje ya CCM. Kwa hivyo wana ufahamu wa kutosha wa chama chao. Hawana sababu ya kwenda kwa vyama vingine au kuchagua wagombea wengine wa vyama vingine zaidi ya chama hiki na wagombea hawa watokanao na chama chetu. Kwa hivyo wanakifahamu chama chetu vizuri, wana imani nacho, na hakika tutashinda katika uchaguzi huu bila mashaka yoyote.
Wana Manyara, tuna siku zaidi ya 50 ya kwenda kueleza wasifu wa Daktari Samia Suluhu Hassan na maua aliyopanda katika maeneo yetu yote katika majimbo ya mkoa wa Manyara. Kazi kubwa imefanyika, majibu tunayo, maua yameota. Ukiulizwa serikali haijafanya kazi, waambie hujaona darasa lililojengwa, hujaona kituo cha afya, hujaona mnara, hujachota maji, Umepita kwenye barabara gani? Na mambo kadha wa kadha. Ilani ya CCM imetekelezwa kwa asilimia kubwa sana. Mimi na miaka zaidi ya 20 serikalini, nimeona katika kipindi cha miaka 4 kazi kubwa imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika majimbo yetu, ikiwepo jimbo la Mbulu mjini. Wana Mbulu mjini, tunakutuma kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante sana kwa kazi kubwa iliyofanyika, asante sana kwa utekelezaji wa ilani. Ikifika Oktoba, kwa Samia tunatiki, kwa mbunge tunatiki, na kwa diwani tunatiki. Chama cha Mapinduzi kimejiheshimisha ndani ya umma wa Tanzania kwa kazi kubwa iliyofanyika na matunda yake yameonekana. Tunapenda kuchukua nafasi hii kualika tena katika majimbo yetu. Mimi hainitoshi siku 60, hata nikipewa 100, kazi ya kusema ninayo, wajibu wa kusema ninao, na nafasi inatosha. Asante sana, tunakushukuru sana.
Lakini ni mgombea wa ubunge jimbo la Mbulu Vijijini, na nishukuru chama changu kwa kuniamini na kuniteua kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na naomba nikuhakikishie ndugu mgeni rasmi, mimi ninatosha kabisa na ninakwenda kuleta udaktari kwenda kutibu matatizo ya wananchi kule vijijini na miji yote ya Mbulu Vijijini. CCM oye!
Oye,
Na ndugu mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba nitashirikiana na ndugu yangu Flatei, na napenda kumpongeza kwa kurudi nyumbani na kuweza kuunga foleni, kuweza kukipambania chama chetu, kuendeleza injili ya Chama cha Mapinduzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, kazi iendelee na Samia, kazi iendelee na Samia.
kazi iendelee na Samia.
Ndugu mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba katika jimbo la Mbulu Vijijini tunakwenda kumalizia miradi yote ambayo haijakamilika ya barabara, ya maji, ya sekta ya afya na vile vile katika sekta zingine, ili kuhakikisha kwamba makusudio ya ilani ya uchaguzi ya 20 kwenda 25 yawe yamekamilika na kwamba hatuna deni na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana,
Naomba tumpigie makofi ya kutosha.
asante sana, asante sana,
Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa niseme tuna ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 25 kwenda 30. Tutakwenda kuhakikisha kwamba tunajibu matarajio na mahitaji ya wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini kwa sekta zote za muhimu zikiwemo za afya, barabara, elimu, lakini vile vile katika sekta ya umeme, na nawahakikishia kwamba tunamjazia kura za kutosha Daktari Samia Suluhu Hassan.
sawa sawa, asante.